Once again nimerudi tena au nimerejea tena hewani. Nadhani watu wengi mlikuwa mmenimisi kweli kweli. Middlesimba Mr. MIDDLE, that's my name. Msto jirani yako, shangazi yako, ndugu yako yoyote, rafiki yako kipenzi au mtu yoyote ambaye uko naye jirani, mwambie Middlesimba anaunguruma behind the MIC right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Kuna mtandao mmoja unaitwa The Top Charts umetoa orodha ya wasanii 40. Sio wasanii kumradhi, hawa ni binadamu 40. Umo wamo wasanii, wamo wachezaji, wamo watu gani? In short ni binadamu 40. Orodha ya binadamu 40 waliofuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuanzia tarehe 1 au wiki ya kwanza ile ya mwezi wa 8. Wiki ya kwanza ya mwezi Agasti kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 8. Hiyo orodha kuingiamo ni kisanga. Jamani, kumbuka tu ni watu wana au binadamu waliofuatiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 8. Hebu tuanze, wanatuambia hapa kwamba nambari 1 anashika WIZKID. Kweli kabisa anastahili. Nambari 1 anashika WIZKID. Tunaambiwa kwamba kwenye ile wiki ya kwanza ya mwezi wa 8 ametafutwa zaidi au amefuatiliwa zaidi kuliko mtu yoyote au binadamu yoyote yule hapa barani Afrika. Kweli, by the way, right now as you know, WIZKID anatamba na ngoma yake ya Essence, so anatafutwa kweli kweli, na nadhani baada ya kuachia pia ile remix ya Essence, nadhani imefanya watu wamtafute zaidi. So wiki hii pia nadhani atakuwa anaongoza, right? Lakini ile ngoma imemfanya kuwa mtu wa kwanza au binadamu wa kwanza barani Afrika anayetafutwa zaidi au anayefuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Nafasi ya pili tunaambiwa kwamba anakamata Blessing Oborududu. WIZKID tunaambiwa kwamba ukiangalia Google yeye anaongoza kwa asilimia 81. Ametafutwa kwa asilimia 81, alafu Twitter asilimia hizi hapo, points hizi hapo alizowazidi wenzake. So WIZKID anakamata nafasi ya kwanza, alafu nafasi ya pili anashika huyu Blessing Oborududu. Huyu ni mwanamichezo, ni mwanariadha huyu kutoka huko nchini Nigeria. Nadhani ametafutwa mara nyingi zaidi kutokana na uwakilishi wake huko kwenye Olympic. That's why ametafutwa sana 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 tena sana. Nafasi ya tatu tunaambiwa kwamba anashika White Money. Huyu jamaa ni mshiriki wa BB Niger, Big Brother Nigeria. So White Money anakamata nafasi ya tatu, alafu nafasi ya nne anakamata Ayra Starr. Nafasi ya tano tunaambiwa kwamba anakamata Naira Marley, all the way kutoka nchini Nigeria. Nafasi ya sita kwa wasanii waliofuatiliwa zaidi, sio wasanii, binadamu wote waliofuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii tunaambiwa kwamba inakamatwa na GK. Nafasi ya saba inakamatwa na Laycon. Nafasi ya nane inakamatwa na Sarkodie, huyu ni rapa maarufu kutokea huko nchini Ghana. Nafasi ya tisa inakamatwa nadhani Sarkodie baada ya kuachia albamu yake, imefanya pia watu wamtafute sana. That's why ameweza kushika nafasi ya saba, nafasi ya nane kumradhi, kwenye orodha. Nafasi ya tisa inakamatwa na Kanu. Nafasi ya 10 inakamatwa na Sunday Igboho. Nafasi ya 11 inakamatwa na BURNA Boy kutoka nchini Nigeria, ni msanii wa muziki kutoka huko nchini Nigeria. Nafasi ya 12 inakamatwa na mwakilishi wetu kutoka hapa East Africa anaitwa Diamond Platnumz. Mwamba huyu kwenye kila orodha lazima atokee kutuwakilisha. Hebu tuone kama kuna mtu mwingine au msanii mwingine kutoka hapa East Africa kwenye orodha. So nafasi ya 12 inakamatwa na Diamond Platnumz. Nafasi ya 13 inakamatwa na Williams. Nafasi ya 14 inakamatwa na Davido all the way kutoka nchini Nigeria. Nafasi ya 15 inakamatwa na Ebuka O Ochinedu. Nafasi ya 16 inakamatwa na DJ nani huyu. Nafasi ya 17 tunaambiwa kwamba anakamata Tacha Kide. Nafasi ya 18 inakamatwa na Rude Boy. Nafasi ya 19 inakamatwa na Shatta Wale. Rude Boy ni msanii wa muziki kutoka huko nchini Nigeria. Shatta Wale pia ni msanii wa muziki. Nafasi ya 20 inakamatwa na Erika. Nafasi ya 21 inakamatwa na Nasty C, msanii huyo kutokea huko nchini South Africa. Nafasi ya 22 kumradhi inakamatwa na Ozo Chukwu.
Nafasi ya 23 inakamatwa na Nengi Hampson. Nafasi ya 24 inakamatwa na Wendy Shay. Nafasi ya 25 inakamatwa na Tems, huyu ni msanii aliyeshirikishwa kwenye ile Essence ya kwake WIZKID. Nafasi ya 26 inakamatwa na Toke Makinwa. Nafasi ya 27 inakamatwa na Kiss Daniel. Nafasi ya 28 inakamatwa na Abba Kyari. Nafasi ya 29 inakamatwa na Prince Nelson. Nafasi ya 30 inakamatwa na Angel Smith. Nafasi ya 31 inakamatwa na Polo. Nafasi ya 32 inakamatwa na Maria Benjamin. Nafasi ya 33 inakamatwa na Fireboy Odhe kutoka huko nchini Nigeria, ni msanii huyo wa muziki. Nafasi ya 34 tunaambiwa kwamba inakamatwa na Vera Sidika. Mpaka hapo hakuna msanii mwingine yoyote kutoka hapa East Africa zaidi ya Vera Sidika ambaye ni celebrity pia kutokea nchini Kenya. Hongera sana. Pamoja na Diamond. Nafasi ya 35 inakamatwa na Kuami Eugene. Nafasi ya 36 inakamatwa na Trevor Noah. Nafasi ya 37 inakamatwa na Yemi Alade. Nafasi ya 38 inakamatwa na Afia 8 huyo. Nafasi ya 39 inakamatwa na Stonebwoy, huku nafasi ya 40 ambaye ndio wa mwisho kwenye orodha inakamatwa na Moesha Bodwang. So ukijaribu kuangalia hapo, wawakilishi wetu kutokea hapa Afrika Mashariki ni Vera Sidika ambaye amekamata nafasi ya ngapi? Ya 34 pamoja na Diamond Platnumz. Jamani, hii haijalishi umaarufu uliokuwa nao, as long as utafutwi sana kwenye mitandao ya kijamii, basi huwezi kuwepo kwenye orodha. Ni orodha fulani ngumu kweli kweli, kwa zinajumuisha watu wa kila aina, na hii ni data, I mean hizi ni data ambazo wamezikusanya kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 8, ile wiki ya kwanza ya mwezi wa 8. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kuweza kushika nafasi za juu kabisa na kumzidi msanii kama WIZKID. Kumradhi, WIZKID amekamata nafasi ya kwanza kumzidi msanii kama Davido na wasanii wengine wengi ambao wako nyuma yake. So mwamba anafuatiliwa sana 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 tena sana. Huko Google watu wanamsearch sana, sio tu kutoka hapa East Africa, na hii ndio maana halisi ya msanii mkubwa, anatafutwa na watu kutoka nje ya hapa barani Afrika, wanamtafuta sana. Lakini pia ukienda Facebook, Instagram, Twitter, wapi anatafutwa sana. That's why ameweza kushika nafasi za juu kabisa kwenye orodha. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.